Mkuu wa mkoa wa Dodoma na mambo matatu kwa dakika moja. La kwanza, MC Mathias ana vya kuhubiriwa. Kuna watu hapa hata wakifa hapo walipo, hujui utahubiri nini. Inabidi pastor padri hapa atunge uongo. Lakini Mathias tunahubiri aliyofanya ndani ya kanisa lake na ndani ya jamii yake. Kwa hiyo ni alama kubwa ambayo amekufa ameiacha. La pili, mimi nilikuwa na Mathias tarehe 31, siku anasafiri kwenda South Africa na Bakita na watoto wao wawili wale wa kike. Tumezungumza, nikamwambia kaka nakutakia matibabu mema. Lakini leo tumepokea Mathias huko kwenye sanduku, namuombea kaka yangu maisha ya heri mbinguni. Lakini la tatu, Mathias alikuja kwenye mazishi ya mama yangu Musoma vijijini Suguti mwezi wa pili mwaka huu. Na sisi tulikuja hapa na Mongera tukashiriki mazishi ya mzazi wake. Mathias amekuwa ni rafiki, watoto wake kwenye vile peperushi wameandika maisha ya baba yao na marafiki wote wameandika namna ambavyo Mathias alikuwa. Mimi niwaombe tu muwe na mshikamano na Bakita, Mungu akutie moyo. Sisi wote hapa tutaondoka, lakini Mungu atabaki na wewe na familia yako. Asanteni sana.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote ambao mimi nimebahatika kuwa mwenyekiti wao, wangependa sana kuwepo hapa. Wote wanamfahamu Mathias na kila mtu ameguswa kwa namna tofauti na maisha ya Mathias. Mama, tukupe pole, watoto na ndugu na jamaa na marafiki. Baba Askofu, tukupe pole na viongozi wote wa kiimani. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu alale mahali pema peponi. Amen.
Hakuna kati yenu asiyejua mahusiano na urafiki tuliokuwa nao na familia ya Manga na hususan Mathias mwenyewe. Itoshe kwangu kusema ninamshukuru Mungu kwa zawadi hii aliyotupa ya kuwepo kwa Mathias Manga na maisha ambayo imempendeza Mungu kumpa na familia ambayo imempendeza Mungu kumpa. Lakini nyote mtakubaliana, wasio nasema kiona vyaelea vimeundwa. Mhashamu Baba Askofu, nichukue nafasi hii kushukuru Kanisa Katoliki kwa malezi mema ambayo imempa Mathias tangu utotoni mwake mpaka wakati huu ulipopumzisha. Ni malezi ya kanisa hili na malezi ya wazazi wake yamemfanya tuzungumze mema yote haya ambayo wote waliopata nafasi ya kusema tumeyasema. Lakini mama yangu, Mama Laki, Mungu atakutia nguvu wewe na watoto wako. Familia Manga, mimi nimekuwa kama sehemu ya familia yenu. Mungu awafariji, tutakuwa pamoja.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge.
Baba Askofu, mimi nimekuwa sehemu ya familia hii kwa muda mrefu. Nakumbuka tumekuja mara kadhaa hapa kwenye misiba mbalimbali, msiba wa baba, msiba wa mama, na leo kwa masikitiko makubwa tumekuja kwenye msiba wa kaka yangu Mathias Manga ambaye nimekuwa naye kwa muda mrefu toka nikiwa kwenye umoja wa vijana wa CCM. Alikuwa ni mtu wa msaada mkubwa, ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye maono na mtu ambaye alikuwa hachoki kusaidia kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ambayo nalisema, kwa sababu alikuwa ni mtu anayefanya biashara ya madini na hasa biashara ya madini ya Tanzanite. Kupitia msiba huu nimefurahi pia kukutana na kaka yangu Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka ambaye ni mbunge wa Simanjiro ambapo ndo Mererani ipo. Tunafahamu kwamba tuna changamoto kule kidogo, maana sisi watu wa madini wengi wako hapa Arusha. Kuna hoja ilitoka kule kwamba madini ya Tanzanite yabaki Mererani peke yake. Askofu, nakushukuru sana kupitia msiba huu nitapata nafasi ya kukaa na kaka yangu Sendeka tuzungumze kwa kirefu na tuweke mbele maslahi mapana ya taifa letu, kwa sababu madini ya taifa na sio.
Asante sana Ole Sendeka, umeshtakiwa kwa askofu. Sasa
Mimi nimesimama sikuwa na jambo la kusema sana, lakini kama ambavyo nasema MC uliporuhusu tuje hapa, nisiposema wanasema wale walimchaguaji yule mbunge.
Kwa hiyo maana yake umesababisha niseme neno dogo. Neno langu ni kwamba tarehe 31 mwezi wa 5 tulikuwa hapa kuja kumsindikiza baba yetu na kaka yetu Mathias alikuwa nasi. Hii ilitosha kuonyesha kwamba sisi kuna dunia si kitu, tunapita. Tuandae maisha yetu, tuishi vizuri na wenzetu, tuishi kwa upendo. Na kwa hakika Baba Askofu, mmetueleza maneno mazito hapa kupitia masomo yote matatu. Sisi ambaye Mwenyezi Mungu ametujalia tumsikia, basi tukayatendee haki, kwa sababu hatuna mji udumuo hapa, tunaenda kwa Baba. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mathias apumzike kwa amani, lakini tuendelee kuiombea familia uvumilivu na kupokea msiba huu mzito ambao kwa hakika kila mmoja aliyekuja hapa ni kama alikuja ili aamini kama kweli Mathias ameondoka. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, na sisi tuliyebaki tuendelee kuishi kwa upendo.